Haiwezi mpaka ukishamaliza ukumbini ameshaisha yote
Yani akipita pande tayari.
Hayaishi.
Haiwezi kuisha.
Wewe ni Nandy bwana, mtu lazima ajue ni Nandy.
Yeah,
Wow.
Wow, I love it.
Nice, nice.
Alafu umeona hizi nanili huku zinaendana kabisa.
This details is so
Haya, tumpe space ya nini?
yani.
I thought nilijua haitanitosha. Jamani, mabibi harusi wanakuwa wana kazi. I never thought hii mpaka namaliza naenda kulala.
Ndio maana tuna second dress.
Eh, hapo sasa mambo ya second best.
I can't wait for my second dress.
Nafikiri kila mmoja anafahamu huu mwimbo ambao unasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, mbona kaolewa. Sasa hii imemkuta bwana Binandi, bidada Nandy, na tunafahamu Nandy ni mmoja kati ya warembo ambao amekuwa na skendo nyingi sana way back, amekuwa akizungumziwa kwa ubaya, na hivi karibuni tumeona skendo akiwa pamoja na Gigy Money ambaye aliweza kutoa maneno mapovu mazito sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bifu za hapa na pale kwamba huyu sijui mara mchawi sijui mara nini, lakini bwana riziki ya mtu hauwezi kuibania. Sasa tunamuona Nandy anafikia level ambazo wanawake wengi, warembo wengi sana wamekuwa wakitamani kufikia hizo level, yani kufikia kwenye harusi. Warembo wengi sana wamekuwa wakichezewa na wanaume, tunasema hivyo, na mwisho wa siku kunakuwa hakuna ndoa kabisa. Sasa stori za Nandy pamoja na Billnas zilikuwa ni stori kubwa sana, zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akawa anatamani kufahamu kitu gani kinatokea, what is next, kuna nini ambacho kinakuja kufuata baina ya watu hao wawili, kwa sababu kuna stori zilitokea za wao kuachana na baadaye wakawa wamerudiana na mambo mengi sana yakawa yamezungumzwa kuhusiana na mahusiano yao. Lakini kupitia IG ya Nandy, binada huyu ambaye nakwambia kwamba kisichoriziki hakiliki, lakini kwake kimelika, kwa sababu wengi walikuwa wanazungumza kwamba labda hawezi kuolewa na Billnas, mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki tofauti tofauti, lakini baadhi ya watu walikuwa wanatoa comments zao kuhusiana na mahusiano yao, lakini ni moja kati ya couple ambayo wengi walikuwa wanatamani kuiona ikifika mbali zaidi. And of course utakuwa umefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea. Kupitia IG ya Nandy ameweza kutupostia bwana anajaribisha gauni fulani bila harusi bwana we. Tukapigia mstari moja kwa moja na kusema kwamba ile harusi ambayo walikuwa wanaitangaza basi imekaribia, basi mambo ni ya moto sana kutokana na kile ambacho aliweza kukiposti tarehe na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wamepigia mstari na kusema hiyo itakuwa ni siku ya harusi ya Nandy pamoja na Billnas. Sijui kwa upande wako wewe unatamani kumuona Nandy pamoja na Billnas waweze kuoana, kuishi pamoja na mahusiano haya, kapo hii kwa upande wako wewe unaipa asilimia ngapi? Ni moja kati ya kapo ambayo iko best sana, kapo ambayo inafaa kuwa mjini hapa, kwa sababu moja kati ya kapo ambayo imekuwa nzuri sana hapa Tanzania ni kapo ya Aika na Navy Kenzo, watu ambao wamekuwa kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano, wameweza kudumu, wamefanya mambo mengi sana, mbali na kwamba tunafahamu kwa ujana ambao wako nao, basi tungekuwa tunasikia drama tofauti tofauti, lakini wameweza kusustain mpaka leo hii wako pamoja wakiwa na mtoto wao mmoja. Sasa kwa Nandy na Billnas bana, imekuwa tamu zaidi, na wengi wamekuwa wakitoa comments kuhusiana na Billnas pamoja na Nandy kuweza kufunga ndoa na mambo mengine kama hayo. Nataka tu niambie kupitia segment ya comment unaichukuliaje hii kapo, lakini pia kama ni harusi, kwa sababu tumezoea kuona mambo bwana, tunaona watu wanavishana pete afu kumbe ni story tu, watu wanatafuta kiki. Tunaona watu wanasema huyu na huyu wapo kwenye mahusiano, mwisho wa siku kumbe ni kiki. Sasa kwa Billnas pamoja na Nandy unaweza ukatoa maoni gani? Je, ni kiki? Lakini wao walishasema bwana wataoana, lakini tumeona bwana wanavalishana masuala tofauti tofauti, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea, lakini tumeona bidada Nandy akijaribisha shera na vitu kama hivyo, gauni fulani hivi amazing la harusi. So tunaamini kabisa kuna harusi hapa. Sijui maoni yako ni nini kutokana na hiki, lakini niambie unawashauri nini ikiwa wataingia kwenye ndoa na mambo mengine ambayo huenda wewe unayafahamu kuhusiana na ndoa. Dondosha comment yako hapo chini niambie, utakometisha zaidi kama wewe utasubscribe na kuendelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Is Bongo Touch.
Haiwezi mpaka ukishamaliza Ukumbini ameshaisha yote ana
Yaani akipita biharusi kila pande tayari.
Hayaishi.
Hawezi kuisha.
Wewe ni Nandy bwana, mtu lazima ajue ni Nandy.
Wow.
Yeah, nzuri.
Wow, I love it.
Nice, nice.
Alafu umeona hizi nanilii huku zinaendana kabisa.
This details is so.
Haya, tumpe special ya nini?
Yani.
I thought nilijua haitanitosha.